So for starters leo nataka kuwapigia story short tu. Recently nilikuwa napiga lap, nilikuwa toka mtaani side za Thika Road huko, sitakuwa specific ni wapi. Kwa toka side za Thika Road hivi naingia side za Doni. So nimechukua Bolt boda, nimekalia boda, nimeshuka nayo, nimepita Allsopps, nimefika Raunda. Kufika Raunda bike kuko ile ni ya katikati kabisa. So all of a sudden msee fulani anatoka huko kwa pavement huko mahali wasee wanatembea, amekuja mbio, amecross barabara, na ujue tuko kwa ile ni ya mwisho huku ndani kabisa. So kuna ile traffic, so kuna venye ameweza kumanuva akafika. Kakuja mbio akasimama mbele ya bike, katuambia hata sitachukua funguo, nataka mweke pikipiki kando. So kitu ya kwanza niliona na kitu ya kwanza nilijiambia by default, hizi dread ndo zimeniletea hii story kwanza. So amesimamisha bike akaniuliza unatoka wapi, mnaenda wapi? Kamwambia nashuka hivi kuona family member hii side ingine ya Doni, nimetoka kwangu. Kaniambia nataka kuangalia bag, nikamfungulia bag akaangalia nini, akaniuliza na hujabeba hiyo kitu? Nikamwambia hakuna kitu nimebeba. Akasema nyi vijana tumewazoea sana. Alafu kaniachilia nikaenda. So from hapo nilijiambia by default hizo dreadlocks zimefanya nikapigwa hiyo stereotype that kuna a high chance naweza kuwa nimebeba ngwai ama niko na drugs on me ama kitu kama hiyo ama something illegal. But unajua according to constitution, everything yenye ili happen haikuwa constitutional.